Anaijua Stellenbosch vizuri, mbinu zao, labda Steve Barker aje na mbinu nyingine. Mbinu zile alizozitumia akawanyosha Zamalek, mbinu zile ambazo RS Berkane waliwashtukia, mbinu zile aliwanyosha Stade Malien, mbinu zile anazijua pia kocha Nasreddine Nabi. Tayari msimu wa shamshona mechi tatu. Tena mechi ya mwisho ilikuwa ni tarehe 8 kapigwa 3-1, mechi ambayo Nasreddine Nabi dakika ya 35 dakika ya 77 mchezaji wake Brandon Peterson alipewa kadi nyekundu. Wakati huo mechi ilikuwa 1-1. Stellenbosch baada ya Kaizer Chiefs kupungukiwa wachezaji wakabaki 10, si ndo wakaanza kumiliki, wakawa wanaenda wakimiliki mpira, wanakuja wanakuwa dhaifu, sijui naelewa vizuri. Nabi na Kaizer Chiefs katika kuanzia dakika 77 wakiwa pungufu wakafunga mabao mawili. Bao kafunga Pule Mmodi, bao kafunga Mfundo Vilakazi. Moja dakika 90 plus 5, moja 90 plus 11, yani dakika zile za nyongeza baada ya mpira kumalizika. Wakafa 3-1 wakati wanamiliki zaidi mpira wao, wakati wanacheza wakiwa wengi. Mechi tarehe 11 dhidi ya Orlando Pirates. Huyu huyu Steve Barker. Hii sasa iko tofauti na story ya na Kaizer Chiefs. Hii mechi ilisha bila bila. Kwa nini ilikuwa bila bila? Dakika 35 beki wao anaitwa Brian Onyango Mandela, unamjua mchezaji wa kimataifa wa Kenya. Alipata tunasema alifanya technical foul, yani foul ya mtu wa mwisho. Alifanya makosa tunaita DOGSO, denying an obvious goal scoring opportunity kwa mpinzani, akapata kadi nyekundu. Ilikuwa dakika 35. Wanacheza na Orlando Pirates. Unajua Orlando Pirates ni timu bora hivi sasa kule Afrika Kusini. Hivi sasa ipo hatua nusu finali ligi ya mabingwa barani Afrika. Wanacheza na Stellenbosch, dakika 35 wamepewa kadi nyekundu. Unategemea nini? Basi wao kitendo cha kupungua tu wana uwezo mkubwa sana wa kuweka mbinyu nyuma, wewe baki na mpira ufungi. Walimiliki mpira asilimia 71 Orlando Pirates, mechi imeisha bila bila. Nimekupa tabia tofauti tofauti za Stellenbosch, namna wanavyomiliki mpira, lakini wanakuwa hatari sana wanapozuia zaidi, kwa sababu wanaminya, wewe upate nafasi. Walikandwa goli 8 na RS Berkane kwa sababu waliachiwa wamiliki wakaingia kwenye mtego. Walifungwa 2-0 na Stade Malien kwa sababu walimiliki mpira kwa asilimia 64. Waliifunga Zamalek kwa sababu zipo sababu nyingi, maana usichukue tu kwamba hili ndio jibu. Zipo sababu nyingi, lakini mojawapo ni kwamba wao ukimiliki zaidi mpira halafu huna umakini katika kuzuia mipira ya kushtukiza, ndo wanakudhuru. Wakimiliki wao huwa wana struggle kuja ku unlock ukuta wenu. Nimeeleza kwa kirefu, na swali lingine? Shukrani jazila. Kwa hiyo kwa ufupi tu ni kwamba Fadlu Davids kwa sababu anawajua vizuri, yani mbali na mambo yote, kwanza Simba wana wachezaji wa ubora katika nafasi nyingi, ndio maana wachezaji 7 kikosi bora wamo.